Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Nimekuja kuzungumza na baba mzazi wa meneja habari na mawasiliano na klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kwanza tugusie kwa namna ambavyo wanaiona dabi, nini ambacho nakiona katika mchezo huo. Simba atafanikiwa kujichomoa mbele ya mfupa ambao wameutega Young Africans, ama Young Africans ataweza kuendeleza ubabe wao mbele ya wana Msimbazi Simba Sports Club? Nini ambacho yeye anakiona? Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba taarifa ambayo inazagaa katika mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba Ali Kamwe amefungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF. Kama mzazi, taarifa ameipokeaje, lakini pia kipi ambacho anaweza kuzungumza juu ya sakata hili? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko hapo Petro Mzigu. Mzee Kamwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama. Kaifa?
Taib.
Kaifa halukum?
Tupo mami, habari yako kwanza?
Salama kabisa. Mfungo wa Ramadhani unaendaje?
Tunapambana. Leo chungu tano leo. Tunakwenda.
Cha kwako cha tano, cha sita?
Mimi ni cha tano.
Cha tano.
Tano. Na cha kwanza nimekianzia Arusha. Tunatoka Arusha, mimi nimetoka na Swaumu.
Umetoka na Swaumu.
Yeah.
Napenda Simba huyu.
Ndio chaguo langu limekuwa sasa hivi. Sina jinsi.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo tunaelekea elekeaje dabi, mchezo wa Yanga na Simba. Kumbuka kwamba Yanga ndio mwenyeji wa mchezo huu. Mtafanikiwa kujinasua?
Kwanza dabi yenyewe imepoa.
Haina mvuto.
Haina mvuto. Na natumaini wenye dabi yao ambao ndio wenye mechi yao wameamua kuwa kimya.
Ndio.
Wao wamenyamaza na huku tumenyamaza. Tutakutana uwanjani. Lakini hii sitakuwa sio dabi ya kitoto. Hapa Waswahili wanasema ama zao ama zetu. Tukikubali tena unyonge kwa mara ya tano tena, hakuna sababu ya kuwa na dabi. Wala hakuna sababu ya kuwa na utani wa jadi.
Yaani hakuna sababu ya utani wa jadi.
Wala hakuna sababu ya kuwa na hamna tena.
wala Mpira unajua matokeo matatu.
Haiwezekani. Nyinyi ni wapinzani. Hata Michael Tyson na Evander walipigana mara ya kwanza, Tyson akapigwa, wakapigana sijui mara ya pili akapigwa tena, akasalimu amri, akasema hapa tena hakuna upinzani. Kwa sasa kama tutafungwa tena mara ya tano, itakuwa hatuna sababu tena ya kuita dabi. Itakuwa ni mechi ya kawaida.
Sawa sawa. Yeah. Lakini we binafsi unaona kuna mwanga wote kuweza kufanikiwa kupindua mtego huu ambao wanao Young Africans?
Unajua Yanga ni timu bora. Tuseme yote, tuseme ushabiki, tufanye hivi, ni timu bora. Simba inajenga timu.
Bado mpo kwenye kujenga timu.
Sisi bado tunajenga timu, lakini tunajenga timu iliyo bora. Na mafanikio yetu yameshaanza kuonekana kwamba tuna timu yenye ushindani. Lakini siku zote kwa uzoefu wangu, dabi inabaki kuwa dabi. La dabi lazima watu tusubiri dakika 90 ndio tutajua mtu analia, mtu anacheka au mnacheka wote. Yeah.
Unahisi mchezaji gani ambaye Simba pengine unatakiwa kumchunga hasa pindi ambapo anakuwa kiwanjani kutoka Young Africans?
Bila kupepesa macho, Mzize.
Peke yake.
Mzize na huyu Mudathiri.
Mudathiri.
Ni wachezaji ambao wanatakiwa kuwachunga. Na kwa upande wa kwetu tuna kazi ngumu kidogo ya kuweza kuipita ngome ya Diarra, goli la Diarra. Diarra ni moja ya kipa makini sana anapokuwa golini. Ni moja ya makipa waliokuja Tanzania ambao ninawaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu. Yeah.
Lakini pale kuna mchezaji wao tulimuona amecheza dakika chache kidogo kwenye ile mechi ya Yanga na Pamba Jiji. Ulimtazama Jonathan Ikangalombo?
Kwa kweli ile mechi sikutaka kuitazama. Sababu ile mechi nilikuwa najua matokeo yake ndio yale yale. Walikuwa wanacheza kaka na binamu. Nikaona mechi ile, hata kama mimi ningekuwa ni mpenzi wa Yanga, ile mechi mimi nisingekwenda kuiangalia sababu ningekuwa natupa hela yangu. Unajua mpira, nenda mahali ujue hakuna matokeo. Lakini ukienda mahali kuna matokeo, kuna kwa ile mechi mimi nilijua matokeo yake nini, sikuiangalia. Lakini kwa mujibu waliomuona yule mchezaji, wanadai ana kitu kidogo, Ana kitu.
Ana kasi sana.
Sasa hicho kitu tutakiona hiyo siku ikifika.
Lakini kwa upande wa Simba kuna Elie Mpanzu, mchezaji ambaye ameanza kuwasha moto kweli kweli. Kipi ambacho Young Africans wanapaswa hasa kukiheshimu kwa mchezaji kama Elie Mpanzu?
Kwanza nataka nionye kitu kimoja. Tunampa Elie Mpanzu mzigo mkubwa sana.
Kwa nini?
Tumembebesha sifa ambazo zinampa pressure ya uchezaji. Elie Mpanzu anatakiwa aachwe acheze mpira kwa uwezo wake.
Kwa nini? Anacheza lakini kwa uwezo wake.
Ndio, lakini sasa tumeshamfanya ndio muhimili wa timu. Unakumbuka wakati tunampa Mavambo Ukubwa wa timu, kilichotokea nini? Mavambo alicheza kwa pressure, matokeo yake Mavambo leo tunamsubiri benchi, tunamsubiri benchi. Houa alipewa ukubwa sana kwenye Simba. Mwisho wa siku akawa anaweseka, lakini alikubali kupata utulivu na sasa hivi Houa unamuona. Kwa hiyo Mavambo nani Mpanzu tumwacheni acheze mpira kwa kadri ya uwezo wake.
Sawa.
Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo nakitazama kikosi chako, kuna mchezaji gani pale Simba pengine anaweza kawa tishio kwa upande wa Young Africans?
Huyo huyo Mpanzu anayesema.
Pekee.
Nasema huyo huyo Mpanzu anayesema. Kama atacheza kwa utulivu, upande Mpanzu upande Kibu, tutapata urahisi sana kuweza kufanikiwa kushinda. Lakini akicheza kwa pressure ili aonekane kwamba alikuwa anataka kufanya kitu akashindwa kucheza, tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Na Kibu Dennis anasema kwamba mechi za dabi ndio mechi zake. Safari hii ataweza kuwasumbua tena Young Africans?
Na ninachoshukuru Kibu hajawahi kufeli kwenye mechi za dabi. Hajawahi kufeli.
Kwa pengine tutegemee usumbufu ukaendelea.
Tutegemee usumbufu utaendelea. Unajua nani, Kibu sio mfungaji. Lakini Kibu ni msababishaji.
Mtengeneza nafasi.
Ndio msababishaji huyo. Kwa hiyo naona atatusababishia.
Msababishia.
Yeah.
Bwana, mchezo uliopita rekodi zinasema kwamba Yanga alishinda goli moja, lakini zile za nyuma magoli yalikuwa ni mengi sana. Safari hii ule mkono tutegemee kuona ama unaona ugumu utakuwa mkubwa sana kuruhusu magoli matano?
Tulifungwa 5, tukaja tukafungwa 2-1. Tukaja tukafungwa 1-0.
1-0.
Ni kwamba tuna nini? Tunaimarika. Safari hii tegemea sisi kushinda.
Nyie kushinda.
Yeah.
Na umesema
Japo sitembei na matokeo matatu, lakini 75 najipa matokeo ya kushinda.
75 Simba anashinda.
Simba anashinda.
Mzee Kamwe mnajilipua ujue.
Yeah. Naamini hicho, naamini hicho, naamini hicho, naamini hicho.
Ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Max na wachezaji ambao wamekuwa wakifunga sana pindi mnapokutana kwenye dabi. Lakini pia haiwapi hofu yoyote, pressure yoyote kwenye mchezo huu?
Hivi unajua Yanga imechoka eh? Tofauti na watu tunavyofikiria. Yanga ni timu bora, lakini sasa hivi imechoka. Na kuchoka kwa Yanga, hata timu nyingi duniani wachezaji wanakaaga kipindi kirefu mpaka wanakuwa wana familia. Wanapokuwa wana familia sasa wanakuwa wanapoteza kujiamini, wanapoteza uimara.
Kujiamini.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga sitegemei kama Aziz Ki atakuwa ni yule Aziz Ki wa mwaka jana. Na hivi bado ni bwana harusi, sitegemei. Sitegemei.
Kuna Clatous Chota Chama mnakwenda kutana naye.
Ah, huyo tena huyo. Ah. Muda utaongea.
Muda utaongea. Mbona kama hapo umesubiri kidogo?
Ah, unajua Chama na mheshimu.
Umetafakari.
Na Chama ana sifa na mechi kama hizi. Kumbuka hata mwaka jana sabu yake ndio ilisababisha sisi tukafungwa. Sabu yake ndio ilisababisha tukafungwa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba muda utaongea.
Muda utaongea.
Yeah.
Lolote linaweza ikatokea.
Yote inaweza katokea. Unajua mpira ukienda, ndio maana nasema mimi ningekuwa ndio mpenzi wa Yanga, hata mechi ya Pamba na Yanga nisingekwenda.
Singeenda.
Sababu majibu yana nini? Matokeo yanajulikana. Sasa mechi kama hizi ndio tunatakiwa tu twende, hatujui matokeo.
Hamjui matokeo.
Yeah.
Sawa sawa. Mzee Kamwe bwana yeye ametoa 75% kwa upande wa Simba kwenda kukusanya alama tatu dhidi ya Young Africans bingwa mtetezi. Tu mbali na hivyo Mzee Kamwe, bila shaka utakuwa umefuatilia ama umelishuhudia sakata ambalo limeendelea kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha kwamba Ally Kamwe bwana inasemekana amefungiwa miaka 2 na TFF kutokana na andiko ambalo liliandika kwenye mitandao ya kijamii. Pengine tukio hili ama sakata hili kwako binafsi ulivyosikia tetesi hizi zilikushtua kwa namna gani?
Kwanza kumekucha. Nasema kumekucha sababu yanapofanyika huko naulizwa mimi, lakini sijui kwa nini ampendi kwenda kumuuliza yeye. Mnanilazimisha mimi nimjibie yeye.
Si baba yeye ana nafasi yake ya kuzungumza, lakini kama baba ambaye naye pia ni mtu wa soka.
Lakini pia naye ana mama pia. Naye pia ana mama, ana nafasi ya kujibu.
Mama sio mzungumzaji.
Umeona eh? Mimi nilisakata kwanza, umeshasema inasemekana. Kwa hiyo kama inasemekana, hata mimi silipi 100% au 75% kwamba lipo. Lakini endapo kama litakuwepo ni kitu cha kusikitisha. Yaani tasnia ya mpira itakosa mtu aliyekuwa akiuchangamsha mpira. Moja. Alafu mbili, mimi nabaki kuwa kama mzazi. Sipendi matatizo ya mtoto nikayasikia. Kwa maana mimi hapa nilipo, hata mimi naomba dua zangu yayo yasi. Maana sasa hivi si bado ni tetesi.
Inasadikika tu, lakini hajatoa tamko rasmi.
Ndio tetesi. Mimi ninaomba haya yasitokee.
Just okay.
Na endapo yatatokea, Natumaini kile chombo sio cha mwisho kwenye kutoa haki. Kuna chombo cha kukata rufaa. Natumaini mwanangu ni mtu mwenye weledi, anaelewa maana ya maisha yanavyokwenda, basi anaweza atakata rufaa. Lakini ikiambiwa hapana, hana hatia, mimi nitafurahi zaidi.
Utafurahi zaidi. Na pengine unaona kama rufaa itasaidia TFF kupunguza adhabu pengine?
Nitafurahi zaidi. Hivyo najua hata mtu aliyeua anahukumiwa kunyongwa, sababu mtu ana hatia, lakini anakata rufaa na mwisho wa siku anashinda. Ndio maana pakawekwa chombo cha kukata rufaa. Kwa maana hiyo mimi na imani lazima atakata rufaa. Na asipokata rufaa, kama yatatokea haya, asipokata rufaa basi atakuwa amejiandaa kwa lolote litakalotokea. Lakini mimi na imani Mungu atamjalia, atapata upeo wa kukata rufaa, haya mambo yatakwisha, atarudi kwenye tasnia yake ya mpira au changamshe mpira. Na itakuwa ndio wakati ambao sasa vijana watakwenda kwa sheria zinazohitajika kwenye mpira. Yeah.
Lakini mtu kama Ally Kamwe unaona bado klabu ina uhitaji zaidi na yeye, sababu nimeona hata namna watu ambavyo wamepokea ni kama vile wameumizwa na taarifa hizo. Pengine ukiangalia pale Young Africans ni kwa namna gani Yanga bado wanahitaji na kijana kama Ally Kamwe?
Kabla hii adhabu inayosemekana kwamba ipo, ulisikia kama ana shida na Yanga?
Hapana.
Hajakuwa na shida na Yanga. Kwa maana kwa kama hajawahi kuwa na shida na Yanga ni kwamba tayari Yanga wanamhitaji. Na kama Yanga angekuwa mhitaji Ali, asingekuwa msemaji wao. Lakini kwa kuwa anamhitaji ndio maana amekuwa msemaji wao.
Msemaji.
Na natumaini kwa hili uongozi wake huko nyuma yake utaendelea, utampa kampani, utamsaidia kwa hiyo hali itakavyokuwa. Yeah.
Lako ni lipi sasa kama mdau wa soka, kama mzazi kwa TFF kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea kuzua mijadala mingi kwenye mitandao?
Mimi bado nasema ni tetesi. Lakini kama hizi tetesi zitakuwa ni kweli, ningeomba au ningeshauri, sijui nitakuwa niko sahihi, manake ya mambo kumuongelea mtu unaweza ukaongea ukakosea au ukapatia ama ukaambiwa kwani nilikutuma au nini. Hapana. Lakini TFF waangalie sasa hivi jinsi ya kuwapatia wa vijana adhabu, wasitoke na adhabu kali za moja kwa moja, sababu wa vijana kwanza wanahitaji ushauri, wanahitaji elimu na wanahitaji kuendelea kukuzwa. Hawa ndio taifa la kesho, hawa ndio viongozi wa TFF wa kesho. Kwa maana hiyo wanapotoka na adhabu za moja kwa moja zisizokuwa na mbadala, hata mahakama ina tabia ya kwamba na kuhukumu kwenda jela miaka 5 au kulipa faini ya shilingi 5,000. Kwa maana waheki pia tumemhukumu kijana kwenda jela, kwenda kifungo cha mpira miaka 2 au alipe faini ya shilingi milioni 2, arudi kwenye tasnia yake ya habari na kupewa onyo kali. Hiyo ingesaidia kufanya vijana wakae kwenye mstari. Lakini unapomhukumu moja kwa moja na kumtoa kwenye tasnia ya habari, ya tasnia yake aliyoipenda, kwanza unamvunjia karia yake, unamvunjia umaarufu wake aliojenga kwa shida nyingi sana. Unajua kujenga umaarufu, mimi nataka niseme kitu moja. Mimi namiliki workshop ya uchongaji na nina jina mpaka nimepewa mtaa. Haikuwa kitu cha siku moja. Ilikuwa ni kitu cha miaka zaidi ya 10 kwenda juu ndio nikapata jina. Kwa hiyo sasa kijana kama yule ameingia kwenye tasnia ya mpira, natumaini kama ni miaka yani kujulikana rasmi ni miaka 3, ambapo alitakiwa ajenge karia yake mpaka afikishe miaka labda 50, alafu ndo aseme sasa jamani niwaachie vijana. Mkimkatiza sasa hivi mtakuwa mmemvunja moyo.
Mmemvunja moyo.
Sababu miaka miwili hii atakao, kama inasemekana kama ni kweli, miaka miwili hii utakao mweka benchi, wewe utaona umemkomoa, lakini utakuwa hujamkomoa, bali unalikomoa taifa na unakomoa viongozi ambao wangekuja kufanya cha maana hapo kesho. Hivyo mimi
Hata kwa upande wa mashabiki pia.
yani haiathiri kitu kimoja. Yani kwa mfano kama adhabu hii itamkuta kijana, haiathiri kitu kimoja, inaathiri watu wengi, watu wengi. Yule mtoto alishajenga jina kubwa kwenye timu yake, sio kwenye timu yake. Unajua hata ule upinzani ulikuwa tukipinzana Simba na Yanga, wameusababisha yeye na mwenzake.
Ahmed.
Sasa atamwacha mwenzake kwenye unyonge, yule mwenzake ataongea na nani? Umeona? Hana mtu kubishana naye. Kwa hiyo sasa TFF na washauri kwa wa vijana watafute adhabu za kuwafanya waweze kujifunza baadaye.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mimi Mzee Kamwe, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na bila shaka utakuwa umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza Mzee Shabani Kamwe, kwanza kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, ambapo Young Africans ndio mwenyeji katika mchezo huo. Lakini kubwa jingine ambalo amelizungumza hapo ni ombi ambalo ameliomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuzingatia ama kuangalia namna ambavyo adhabu wanazitoa kwenda kwa vijana hawa. Unapomkatisha kijana basi jua kwamba umeathiri vitu vingi sana. Mimi sijui nini kitakwenda kutokea na sijui nini ambacho tamko litatoka kwa TFF. Endelea kusalia nasi hapo PMTV, tunazo taarifa nyingi za kuletea juu ya hiki ambacho kinaendelea. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko Petro Mzigo, lakini kubwa zaidi ni kwamba PMBet anakuambia nenda kasuke mikeka yako kupitia promotion ya Super Sport ambayo inapatikana PMBet. Ukurasa ni ule ule ama website ni ile ile www.pmbet.co.tz.